Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nimekutana na dada Kajala hapa. Inakuwaje?
Poa, mambo.
Kama kaa.
Mhm.
Bwana, tunakwenda pande hii. Hivi naomba nikuulize swali moja. Gabo ni mtu aina gani kwako?
Gabo mi ni mtu wa karibu, mshikaji, kaka, yani rafiki, ndugu, kila kitu.
Unaweza kunielezea kwamba Gabo ni mtu wa aina gani?
Gabo unajua kama usipomjua unaweza ukamwangalia tu hivi ukahisi labda ni mtu fulani hivi tu, yani ambaye labda analinga au ana nini, lakini ukiwa unamjua vizuri na umekaa naye au umefanya naye kazi ndio unajua kwamba Gabo ni mcheshi ambaye yani muda wote anapenda matani, yani ni mtu poa. Mimi kwanza na enjoy sana kufanya naye kazi.
Kajala anaamini katika kiki?
Hapana.
Kwa nini hapa?
Kama yani umepangiwa unajua kutoka au kufanya nini, yani utatoka tu, lakini mambo ya kiki hayo mimi siamini sana.
Inasemekana kwamba Kajala amevunja ndoa ya P Funk Majani, ni kweli?
Sio kweli.
Inasemekana pia mmerudiana, ni kweli?
Sio kweli.
Je, zile picha ambazo zinaendelea mitandaoni, mko pamoja mkitembea mkihave fun, ni ipoje?
Sasa jamani, mtu nishaishi naye nyumba moja siku za nyuma miaka 9 nyumba moja. Then tukaja hivyo ikatokea tukakugombana. Na mtoto naye, mtoto mkubwa yuko form 4 na miaka 16. Tutaacha hata kupiga picha? Sitakuwa sasa ni ujinga?
Inasemekana kwamba Kajala alitaka kuolewa hivi punde, lakini ndoa yake imevunjika kutokana na hizi issues zinazoendelea baina yako wewe pamoja na mzazi mwenzio P Funk Majani.
Sio kweli. Nilikuwa sina plan ya kuolewa.
Ila hizi ni tetesi tu.
Watu si wanaongea tu, yani kuna vitu vingi tunasikia leo fulani anaolewa, fulani anaolewa, unaona vitu vinapostiwa Instagram. Sio kweli.
Tunaamini kwamba Kajala ni msanii mzuri na anafanya vizuri katika Bongo Movie. Je, Kajala ana kitu gani special kwa mashabiki wako ambao wamekumisi na kukuona upya?
Yaani wakae mkao wa kula kwa sababu soon tutazindua movie yetu mpya, tutazindua short film yetu mpya kutoka Kajala Entertainment.
Hivi kwa nini kuna programu mpya ambayo imeanzisha kuuza movie online? Mnaona kwamba ndio ina manufaa zaidi kuliko kwenye CD?
Mimi nadhani hiyo inatusaidia sana kwa sababu unajua tulikuwa tukimuuzia muhindi kazi, yani tunamuuzia moja kwa moja, kazi inabaki ni ya kwake. Kwa mtu anajua labda akiweka vile kazi inaendelea kubaki kuwa ya kwake, alafu anaweza kuendelea kuiuza ni miaka na miaka. Hata ndugu zake, hata kama yeye amekufa, wanaweza kuja kuitumia.
Kajala, katika maisha yako ushawahi kufikiria kuwa hakimu?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini wewe hakimu sasa?
Kwa mfano mimi sasa nakupa uhakimu sasa hivi, unaweza ukakubali kuwa hakimu?
Hapana. Kwa sababu siwezi kumhukumu mtu.
Sawa, nakupa kesi sasa, nahitaji wewe uimalize. Kuna Hamisa, kuna Zari, kuna Mondi. Wewe unatoa hukumu gani hapo?
Sina cha kuongea kwenye hilo.
Kwa nini?
Sina cha kuongea, naongelea nini sasa hapo? Wao wenyewe wanajua na maisha yao, kwa nini mimi niwaongelee?
Tunakupa sasa kama wewe hakimu.
No, no, no. Siwezi kuongelea hiyo.
Haya, tunamzungumzia Kajala. Kajala ni mtu wa aina gani?
Ni mtu tu yani ambaye hapendi kuongea sana. Ni mpole, anapenda kukaa, yani kukaa mwenyewe mpaka watu wengine saa ingine wanasemaga analinga, lakini yani kwa sababu siwezagi kuongea sana mpaka nikuzoee. Kwa hiyo ndo mtu wa namna hiyo.
Huwezi kuongea na mtu mpaka umzoee.
Yeah.
Kwa nini?
Sasa kama sijakuzoea naongea nawe nini?
Kwa mfano umekutana na mtu kwenye train, huwezi kuongea naye kwa sababu, au kwenye ndege au kwenye gari umekaa naye siti moja, huwezi kuongea naye kwa sababu hujamzoea.
Naongea naye nini? Na simjui.
Kama humjui mtu huwezi kuongea naye. Okay, asante Kajala. Je, kuna hili swala zima ambalo linaendelea mpaka sasa kuwa Bongo Movie imegawanyika. Kuna watu wanajiita Bongo Movie, afu kuna watu wanajiita Bongo Movie, safi sijui na hisi hivyo. Yaani Bongo Movie imetawanyika kwa kifupi, tuzungumzie Bongo Movie imetawanyika. Je, kuna ukweli kwamba Bongo Movie imetawanyika?
Yeah, mimi sijui kwa hiyo. Sijui kama kuna Bongo Movie imetawanyika. Mimi najua tu Bongo Movie ipo, yeah.
Wewe ni mzalendo?
Yeah, mzalendo.
Ni mzalendo kabisa. Aha, naomba nikuulize swali moja. Wakimweka hapa tuseme kitu kimoja, wakimweka hapa kuna Wema Sepetu, alafu hapa kuna Zari, yupi utampa nafasi?
Nafasi ya nini sasa?
Tuseme sasa huyu mimi, tuseme sasa mtu ambaye unemchagua kumpa nafasi, yani kwa mfano umtoe kwenye tatizo umpeleke kwako. Kwa mfano watu wana matatizo, wapo kwenye maji, alafu unatakiwa umchague mmoja tu umsaidie, wewe utamsaidia yupi?
Nitamsaidia Wema kwa sababu yani sijui niongeaje, lakini nitamsaidia Wema.
Hauwezi kumsaidia Zari.
Simjui kwa sababu Zari au Zari hajawahi kunisaidia mimi kitu chochote.
Asante.
Haya.
Bwana alikuwa Kajala na anakuambia kwamba yeye hawezi kumsaidia Zari, atamsaidia Wema. Rangu jina naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu madola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom anakuambia yajayo yanafurahisha, yanafurahisha vipi? Endelea kutumia mtandao wa Vodacom uwe wa kwanza kufurahia huduma zao.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.